Mabingwa mara nne mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba Sports Club leo itaweza kushuka dimbani kuweza kupambana na Geita Gold katika mchezo wa raundi ya 7 Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Simba tumeona imeendelea kuendeleza kiwango chake hasa katika mashindano yale ya kimataifa, ambapo juzi imetoka kucheza mchezo wa shirikisho na Simba kuweza kuibuka na ushindi wa bao 3-0. Tumeweza kuona chemistry ya kocha Pablo Franco aliyotengeneza kwa wachezaji wa Simba, hivyo ameweza kutengeneza kikosi cha Simba ambacho kimeweza kuonyesha uwezo mzuri katika mashindano hayo ya shirikisho. Sasa kocha Pablo Franco ameendelea kuweza kukitafuta kikosi chake na amesema tu kwamba katika kikosi chake ambacho yeye anakitaka mpaka sasa hivi ni 5% tu ya kikosi hicho ambacho anakihitaji yeye, bado hakijafikia 100%, kwani kitakapofikia 100% basi hakuna timu itaweza kuhitaji kucheza na Simba Sports Club katika bara hili la Afrika. Na tukienda katika mchezo huu wa Geita Gold dhidi ya Simba Sports Club, kocha Pablo Franco ameweza kufanya mabadiliko kidogo kwa wachezaji, ambapo ameweza kufanya wachezaji ambao walikuwepo benchi ambao hawakuweza kupata namba kwa muda mrefu, leo ameweza kuwajumuisha katika kikosi ambacho kitaanza katika mchezo wa Geita Gold. Tukianza na golikipa, atasimama Beno David Kakolanya ambaye ni golikipa kwa muda hajaweza kupata nafasi ya kuweza kucheza katika kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Na katika safu ya ulinzi ni Israel Mwenda, Mohamed Hussein, Kennedy Juma na Pascal Wawa. Hawa ni mabeki ambao ukiangalia kwa mfano kama Kennedy Juma, yeye huwa hajapata nafasi katika kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club, lakini leo kocha Pablo Franco ameona ni vyema kumwanzisha kuweza kutazama uwezo wake, kwani kila mchezaji anatakiwa kupata nafasi ya kucheza ili kuweza kuonyesha uwezo wake. Na tukiangalia katika safu ya viungo ni Tadeo Lwanga, Mhilu pamoja na Mzamiru Yassin. Hawa ni viungo ambao pia ukiangalia kwa mfano kama huyu Tadeo Lwanga, yeye hakuweza kupata muda mzuri wa kuweza kucheza katika kikosi cha kwanza cha kocha Pablo Franco, na hata huyu Tadeo, huyu Mhilu pia naye hajaweza kupata nafasi katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini Mzamiru Yassin yeye tumeweza kumuona katika mechi mbalimbali ameweza kuanza na mechi nyingine pia kuweza kusokea sabu. Na tukija katika safu ya ushambuliaji, ameweza kumwanzisha Peter Banda pamoja na Sako na Dilunga. Hawa ni wachezaji ambao ukitazama kwa haraka haraka huyu Sako na Peter Banda wao hawajaweza kuingia moja kwa moja katika kikosi cha Simba Sports Club, lakini kocha Pablo Franco katika mechi hii ameona ni vyema kuweza kuangalia uwezo wake, kwa sababu katika mechi ya kombe la shirikisho iliyopita tuliweza kumuona Peter Banda akiingia dakika za mwishoni kabisa, na pia Sako yeye hakuweza kupata nafasi, lakini inaonekana Sako ana uwezo mzuri kabisa na anashawishi. Kwa hiyo kocha Pablo Franco leo ameweza kumpa nafasi ya kuweza kucheza. Na ukimwangalia Dilunga, Dilunga ni mchezaji mwenye uzoefu na pia ameweza kuingia moja kwa moja katika kikosi cha Simba Sports Club, huku kocha Pablo Franco akiwa na matumaini makubwa sana na mchezaji huyu Hassan Dilunga. Ni Mtanzania ambaye anapambana sana katika Simba Sports Club. Tukija katika upande wa sabu, kuna Aishi Salum Manula, Erasto Nyoni, Inonga Bwalya na Duncan, Meddie Kagere, John Raphael Bocco na Jimson. Hawa ndio wachezaji wa akiba wa Simba Sports Club walioandaliwa na kocha Pablo Franco. Simba Sports Club kwa sasa ni timu ambayo inaenda kufanya mambo makubwa, kwani imepata kocha mzuri mwenye uwezo, na mpaka sasa Simba Sports Club tayari katika mashindano yale ya shirikisho tayari imeweza kujiwekea nafasi nzuri ya kuweza kuendelea mbele, kwani ikiwa imebakiza mchezo mmoja Tu wa kurudiana na kocha Pablo Franco anataka timu yake iweze kupata ushindi na ndio maana akapumzisha baadhi ya wachezaji.